Good morning billionaire.
Continue.
Au unaweza kusema smoking billionaire. Bwana, sisi ni watu wa biashara, biashara za mtandaoni. Nataka nikushirikishe fursa ambapo fursa hii unaweza ukatengeza fedha ukiwa umetulia hapa hapa mnapaita maskani. Sawa, kwa ukajiingizia fedha nyingi tu ukiwa uko hapa hapa, na hii haiwezi kaathiri kazi zako unazoendelea nazo hapa. Kwa biashara hii ni biashara ya mtandaoni. Sijui unanielewa lakini
Akupata?
Kwa biashara hii ni ya mtandaoni kwamba unachukua mtu mmoja, tuseme maskani hiyo, unakuwa una watu wako, sawa? Unachukua mtu mmoja unamuunganisha kulia, mwingine kushoto. Mwingine pale kulia unaunganisha kulia kushoto, kulia kushoto. Kwa ile fedha yote ambayo inatoka chini mpaka juu inakuwa ni hela yako. Tuseme for instance hela tu kidogo 20,000 kwa siku. Watu wanachangia. Kwa ukiwa na watu tuseme 20,000 kwa siku, watu wakawa watu watano ni laki. Wakizidisha zaidi mpaka wanatengeneza milioni 100, unaweza kutengeneza milioni 100 kwa siku moja. Tuseme milioni 100 ni nyingi kidogo, serikali inaweza kushtukia. Kwa tuseme tu milioni 10 kwa siku. Kwa ndani ya siku 10 unakuwa na milioni 100. Zinavyoendelea unakuwa ni bilionea mchanga, bilionea mdogo, bilionea teja. Kwa ni teja wa kwanza kujitengenezea fedha, teja wa kwanza wa kipekee, na utasababisha serikali uishawishi kwamba unaweza ukawa teja lakini bado usidhuru mazingira ya jamii.
Wa Kisasida.
Na yeye ni anataka kujiunga.
Kisasida.
Anataka elimu hii. Maana hapa nilikuwa nataka watu wanaotaka elimu hii hapa.
Bora vaa kitu kizuri hivi.
Aha, mavazi yangu mazuri. Okay.
Kitu fulani hivi.
Ni kawaida ya mabilionea, na wewe ukianza kutengeza fedha zako utapendeza hata zaidi yangu. Mimi mwenyewe nilikuwa ni kama wewe, nilikuwa nikijihusisha na mambo ya miadarati, madawa ya kulevya, lakini sasa angalau napendeza na ng'aa vizuri.
Kwa hakika. Alo. Umezoa nini na nini?
Ilikuwa ni fursa tu, lakini kama hutaki unaweza kaniruhusu nikaondoka. Swala ni fursa tu. Huyu unajiunga kupitia mtandaoni simu.
Hii ni simu yako.
Simu yangu, lakini kwa saizi nilikuwa naiomba mara moja, naona kidogo hatuelewani kwenye hili somo.
Vaa suti unatembea na mapedi tu vipi?
Lakini Samani ndugu, naomba niendelee na watu wengine.
ngoja kwanza tu taratibu. Kaa chini kwanza.
Ndugu, Sasa ndugu, sio kwamba
Leta ujinga. Tulia, takuzimia fegi, acha kelele. Takuzimia fegi puani.
Hapana, usizime.
Umeona hii?
Hebu acha iwake tu huko huko.